Kuna damu mingi sana iko pale Parliament, damu mingi yenye ilimwagika 25th of June na ingine ikamwagika Sabasaba, zimejaa huko CBD, ikajaribu kuoshwa na Nairobi City County, Sakaja, haingeosheka. Hiyo damu inalilia Mungu and it's virgin blood, most of it ilikuwa watoto wadogo sana, watoto who had a lot of hopes. Hiyo damu, it is the one that is making most of us no, even feel very uncomfortable with this government. Hata serikali ijaribu kufanya nini, ijaribu kufanya nini, wajaribu kuomba, naona kanisa kwa wanafunga macho, nywele zitaisha, watachizi. And even if watajaribu kuiba two term whatever, hawatamaliza, hawatamaliza until that blood gets justice. Unakuta mtu kama hata walijaribu kufunika, wakaleta watu kama kina Lagat wakawasafisha, lakini bado Kenyans imekataa kabisa, hii serikali imeondoka kabisa. But until we get justice and whatever they were fighting for, walikuwa wanapiganiaga haki watoto wadogo, wamekuja na wamebeba maji mkawafanya hivi risasi, and unfortunately you cannot kill the spirits again. Hamwezi waua, hamwezi tuma hata huyo Lagat ama nani kuwaua tena, hawezi ulika tena. Those are spirits that are haunting you and your families. Hizo that justice, whatever they were craving for, mlifanya makosa mbaya sana. Hiyo ndio inatufanya hata watu wanawachukia kabisa, because we are trying even to, unajaribu hata kupenda hii serikali but huwezi, ukikumbuka whatever they did, and that blood cried unto the Lord directly. Ni kama venye Cain aliulizwa, "Wewe, damu ya brother yako imenililia." That blood cried unto the Lord. And no matter hiyo, hamwezi nunua watu, mnaweza tafuta pesa hata mfanye nini, mfanye nini, that blood, until they get justice, until tuende huko with spiritual leaders, true spiritual leaders, they waoshe huko kabisa, cleansing, waoshe huko kabisa with the spiritual cleansing that is needed for us to get justice. Hiyo hakuna kitu itafanyika. Mtajaribu, mtafanya nini, mtaiba pesa maparastato, private investor, mjaribu ya gold, mjaribu ya nini, lakini you can never bribe God. And secondly, hiyo justice lazima itafanyika. You have to find true spiritual leaders and you be truthful, hata kama ni kuvaa gunia, being very truthful to the Lord. Lakini juu mnasikiza tu pesa, mnasikiza nini, we will see it. Naona tuna document, I always document whatever I do. We'll see it. Maybe ni sisi tunafikiri tunaongea, but maybe God is speaking through us, our ancestors, our spiritual world, and these are beyond us.